Sababu waasisi wetu wa taifa wamejengea amani. Hiyo ndio msingi wetu tulionayo, na tunaiombea usiku na mchana amani yetu idumu milele. Sema amen. Sema amen. Ndio maana amani yetu haiumishi na chochote. Hata wakiruka watu fulani wakiandika, lakini kuumisha huwa inanyoka kwa sababu ni msingi ambao tumejengewa na waasisi wetu wa taifa. Amen. Mwalimu Nyerere kitu ambacho amefanya kitu kubwa ambayo huwa anamwambia kila siku ni amani katika nchi yetu. Ni amani na umoja. Na endelee milele hicho kitu. Sema amen. Wakapa naamini hicho kitu kiendelee. Sema Yesu, kuanzia leo amani yangu, amani yangu ingia Tanzania kupitia amani yake. Kunuka kipapa ilana. Anaokaa vizuri mwanaume. Onekana umeokoka. Sio kama yule wewe mfanyakazi wa mashambani, wewe sio mfanyakazi wa mashambani. Tembea vizuri. Sio kumekaa kelele kelele. Tembea vizuri. Sema amen. Hata wakikuona wanasema ana pesa lakini ni msafi, ana hela lakini mtanashati, ana hela lakini anavaa. Sema amen. Sio onekane kama karagosi, hapana. Lazima uone viwango vya nyekundu. Sababu kiwango cha kupata nyekundu ni kutoa nyekundu. Kiwango cha kupata kaki maana yake 5,000 ni kupata kaki. Kiwango unachotoa ndicho utakachopata. Sababu hapa nacho ndicho utakacho. Kiwango unachoachilia ndicho utakachopokea. Kwa hiyo ina maana katika ulimwengu wa roho unapojenga mfumo wa kutoa, unamshinda shetani kimtindo. Yaani kisheria kabisa. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho umejitoa kwa Mungu wako. Sema amen. Sema kuanzia leo madhabahu ya uchoyo toka karibu karibu. Haleluya. Punga mkono kwa watu kwa moja. Amen. Nimenukuu hayo maneno kwa Mungu na alinifundisha vitu vikubwa sana na magumu ambayo siwezi kuambia leo. Lakini akaniambia jambo moja, waambie mimi niko pamoja nao. Yote anayetii sauti yako anayesema nao usiku na mchana, niko pamoja nao na nitawabariki. Lakini wasimame upande wako na mimi nitakuwa upande wako. Pigia makofi kwa ajili. Siye kusikia Mungu alisema na mimi tulikuwa namna hiyo. Vitu vilikuwa namna hiyo. Na alikuwa anazungumza vitu vingine vya kawaida kabisa. Somo ni nyeti sana. Na jana katika ulimwengu wa roho nimekutana na vitisho sana, ndio maana nimemuuliza Mungu leo sana. Katika ulimwengu wa roho wanasema wale majamaa wa upande wa pili wanasema hivi, unawafundisha watu vitu vikubwa lakini hawatajua chochote. Ndio maana siku kuwazuia wasije kanisani, ndio maana siku zote wamepungua kanisani. Watu walikuwa wanaja hapa huko. Wasije ili wasije wakasikia unachowafundisha, ili wasije wakashinda unachowaambia. Nikamwambia shetani, msikilize, wa Mungu wangu watakuja na hao ndio jeshi kubwa, watafanya mageuzi kwa ajili ya kanisa. Amen. Sikiliza nikupe. Laiti kama ungejua mama wangapi hapa natamani kuingia katika ulimwengu wa roho. Kijana unasinzia kijana wangu. Sio mnakataa yote. Wakati nataka kuingia katika ulimwengu wa roho. Utakachokiona utavumilia. Bwana amen. Je, ukiona nyoka mkubwa akufuatilia nyoka wa kwenu. Kwa maana mwezi mmoja ameokoka mtumishi mmoja akaenda akafunga kabu siku 7. Kabu siku 7 sema nataka nione wazi wazi. We akamwona nyoka mkubwa. Haina mwisho. Anamfuata alafu anapanua kinywa. Jamaa huyo, wewe nyoka! Nyoka! Hana amekimbia mlimani. Wenzake wanamkimbiza, wanamkimbiza. Kamata yeye, anasikia nyoka, nyoka. Sasa akaletwa mpaka Mount Meru, akachilikiwa maji, anasema nyoka, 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 sema labda na malaria, fupi kuna malaria. Nyoka tu, kabidi wenzake kumwambia Mungu mzimu ulimwengu wa roho asione tena. Akasema sitaki nione tena, ibaki wewe. Je, ukiona mtu wewe utavumilia? Utavumilia? Nasema ndio. Wewe. Kuna mtu anayotisha huko ndani. Sababu ya mtu ulimwengu wako roho bado haijakaa sawa upande wetu. Upande wetu msikilize huwa ni tofauti na upande wao. Lakini lazima uone, angalia, unaweza ukaona siku hizo wewe unapotaka ndoto ngumu ngumu, ndoto ngumu ya kutisha, ulimwengu wa roho ndipo inaposoma. Mimi huwa naona kila mahali nijue kupigana na adui. Upande wetu na upande wao. Leo la kuona adui anapitia wapi? Hai, nimeshazamia, nimeshakuja katika ulimwengu wa roho. Kwa unachokiona kuna vitu vingine sivyo, sivisemi. Naweza kuona vitu vya watu yote kabisa, maisha ya mtu ilivyo full kabisa, lakini sisemi. Mwanzo nilikuwa napasua ilivyo. Na siku moja nilimwambia mama mmoja alivyo kabisa. Akaniambia umenivua nguo. Nikamwambia sijakuvua nguo. Umejuaje? Mpaka maisha aliyofanya, mambo aliyofanya zamani, yote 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 mpaka naomba aliyetembea nao. Akaniambia umesha kama nimeangalia, maana nimepasua yote. Inabidi kwa ngumu akatoka mwana nimepokea nilikuwa nina sijui vizuri, sina hekima sana.